Jambo mtazamaji, natumai mchana wako umekuwa mwema japo kumeshuhudiwa matukio mbalimbali hasa katika ulingo wa siasa kuhusiana na matayarisho ya marudio ya kura ya urais. Tunajua kuwa mmoja wa makamishna amejiuzulu, kisha mwenyekiti wa IEBC akatoa hotuba yake kwa taifa akisema hana hakikisho kwa Wakenya kwamba uchaguzi utakuwa wa huru na wa haki. Na pia tunajua viongozi wa NASA wamekuwa na mkutano kule Kamkunji ambako wamemwambia mwenyekiti wa IEBC kwamba iwapo ameshindwa kudhibiti wadhifa wake au kutekeleza majukumu yake, anaweza kuondoka madarakani, hasa kuhusiana na zile shinikizo wanadai kwamba IEBC ama makamishna wa IEBC wanampa mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati, kitu ambacho pia yeye mwenyewe amekiri kwamba hawasikizani, huwa kuna migawanyiko katika tume hiyo. Tutakuwa tukikueleza mengi zaidi, hasa pia tukitajia waraka ambao tumeweza kupata ambao aliutuma Roselyne Akombe kwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kabla ya yeye kujiuzuru. Tutakueleza ni masharti gani alikuwa ameyaweka au ni vigezo gani ambavyo huenda vilimsababisha kujiuzulu, na pia tunataka kupokea maoni yako kwamba katika swali letu kuu leo tunakuuliza wewe binafsi unadhani kuna haja ya IEBC kuendelea na matayarisho ya marudio ya kura ya urais? Je, wewe binafsi unahisi kwamba kuna haja ya IEBC kuendelea na matayarisho ya marudio ya kura ya urais? Tuelekezee hisia zako na maoni yako kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @KTN News, ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Pia laini zetu za simu zitakuwa wazi uweze kuwasiliana nasi. Leo studioni tuko naye Murigi Kamande ambaye ni wakili wa masuala ya kikatiba. Tuko naye wakili Alutalala Mukhwana pia ambaye atatueleza iwapo kuna athari zozote ambazo huenda zikatokana na hatua aliyoichukua Akombe, na pia tutakuwa naye Balozi Jack Tumu ambaye alikuwa mwenyekiti wa tume ya ECK. Karibu tukupashe mengi zaidi, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo.
We can still salvage the situation if we put our country first.
Wafula Chebukati atoa hakikisho la uchaguzi kuendelea licha ya kujiuzulu kwa kamishna Roselyne Akombe. Muungano wa NASA wasisitiza kuwa hakuna marudio ya uchaguzi juma lijalo.
I have reached this decision to call on all Kenyans to pray for their country in their mosques, temples, and churches.
Rais Uhuru Kenyatta ataka Wakenya kuliombea taifa huku akiendeleza kampeni zake kwa marudio ya kura ya urais. Na je, mwelekeo wa uchaguzi ni upi baada ya kujiuzulu kwa kamishna Akombe na kuyumba yumba kwa uwepo wa kura hiyo? Naam, zikiwa zimesalia takriban siku 7 kabla ya marudio ya kura ya urais. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini IEBC Wafula Chebukati sasa anasema itakuwa vigumu kwake kulihakikishia taifa uchaguzi huru na wa haki. Kwenye kikao na wanahabari saa chache baada ya kujiuzulu kwa kamishna wa tume hiyo Roselyne Akombe, Chebukati ameelezea mwingilio wa kisiasa na hata ndani ya tume hiyo. Hata hivyo, Chebukati ametoa wito wa mazungumzo kati ya wadau husika kwenye marudio ya uchaguzi huo wa Alhamisi ijayo tarehe 26. Kwenye taarifa yake, Chebukati pia amewataka baadhi ya makamishna waliotajwa visivyo kujiondoa.
While today I want to confirm to you our full technical preparedness for this election, I want to state categorically that I shall not go down in history of this country as the national returning officer that plunged the country into a further crisis than I found it. It's already painful for me to be on record as the chairman of the IEBC that presided over a presidential election that was nullified by the Supreme Court. I've made this point on numerous occasions to my colleagues at the Commission. I've made several attempts to make critical changes, but all my motions have been defeated by a majority of the commissioners. Under such conditions, it's difficult to guarantee a free, fair, and credible elections.
Kabla ya taarifa hiyo ya mwenyekiti Wafula Chebukati, Roselyne Akombe aliyetangaza kujiuzulu ameelezea sababu zake za kujiuzulu kutoka kwenye tume hiyo. Akombe alisema tume hiyo kwa sasa haiwezi kuendesha uchaguzi huru na wa haki, huku pia akigusia usalama wa wafanyakazi wa tume hiyo katika baadhi ya maeneo. Hebu tusikilize mahojiano yake awali kutoka Marekani.
Are we What I'm asking myself is that we are ready to go into an election, even if it's going to cost the lives of our staff and voters. So if you do not acknowledge that you have a problem, how can you then fix it? But for me, fundamentally, is that what we face in the country right now is a huge political crisis. It's a political crisis that needs to be resolved in a political manner. Throwing it to the commission and expecting that the commission that is under siege will be able to fix a political problem is a mistake.
Tukiwa bado katika suala hili ni kwamba muungano wa NASA umesisitizia kauli yake kuwa hakuna uchaguzi utakaofanyika juma lijalo, huku Raila Odinga akiongoza viongozi wengine wa muungano huu kupongeza hatua ya kujiuzulu kwa Roselyne Akombe kuwa kamishna wa IEBC. NASA iliendeleza ghadhabu zake dhidi ya muungano wa Jubilee kwenye mkutano uliokuwa umeandaliwa katika uwanja wa Kamkunji hapa jijini Nairobi.
Tumesema ya kwamba uchaguzi hawezi kufanyika. Tulisema hakutapigwa na uchaguzi. Sasa tulikuwa tumesema no reforms, no reforms. Leo tunabadilisha mtindo. Leo nasema, nikisema Oktoba mnasema no elections. Sawa sawa? Oktoba, Oktoba, Oktoba. Hakuna reform tena. Mambo ya reform tumeachana naye sasa.
Kwingineko, chama cha Jubilee nacho kinasisitiza kuwa uchaguzi utaendelea Alhamisi ijayo tarehe 26 kama ilivyopangwa, huku Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wakiwahimiza Wakenya kujitokeza kwa wingi. Walikuwa wakiendeleza kampeni zao maeneo ya Nanyuki, Kitale na Kabarnet.
Sisi twasema sawa, ni haki yake. Baada ya kusababisha Wakenya watumie bilioni 12 ambazo zingetujengea mabarabara na zisomeshe watoto wetu na zijenge mahospitali, sasa hataki uchaguzi. Lakini mimi ombi langu kwa Wakenya wenzangu siku ya leo, wenzetu, kwa sababu yeye mwenyewe ndio alituambia ya kwamba uchaguzi urudiwe, mimi nawaomba, hata akitaka kulala nyumbani kwa sababu ni haki yake, mimi naomba Wakenya wote tujitokeze, tupige kura na tuoneshe dunia mzima ya kwamba Kenya ni nchi ambayo inatawaliwa na Wakenya na Kenya ni
Na mtazamaji, leo tunataka kukushirikisha kwenye mazungumzo ambayo tutakuwa nayo muda usiokuwa mrefu, ambapo tunakuuliza, je, unadhani kuna haja ya IEBC kuendelea na matayarisho ya kura ya urais? Je, mtazamaji, unadhani kwa maoni yako kuna haja ya IEBC kuendelea na matayarisho ya marudio ya kura ya urais? Kufikia sasa takriban kura 2191 zimeingia. Asilimia 71 mnasema hakuna haja, asilimia 26 mnasema ndio kuna haja, asilimia 3 mnasema hamna uhakika. Yuko tukiangazia mengi zaidi muda usiokuwa mrefu, lakini baadhi ya viongozi wa chama cha Jubilee wamemkashifu kamishna wa IEBC aliyejiuzulu Roselyne Akombe kwa madai kwamba alikuwa akishirikiana na muungano wa NASA. Wakiongozwa na gavana wa Nyeri Wahome Gakuru, viongozi wamemtaka mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kuwa imara na kuendesha uchaguzi juma lijalo.
Wenye wanaweza kubaki upande wa IEBC watafanya kazi vile inatakikana, na lazima iendelee tarehe 26 kufanya uchaguzi tarehe 26 hata kama wakibaki wanne.
Niseme kwanza, kujiuzulu kwa Komishna Akombe ni jambo ambalo si la kawaida na ni jambo ambalo mtu kama anayependa nchi yake ya Kenya afai kufanya. Na tunajua ile maneno yote wamekuwa wakifanya tangu Supreme Court iamue ya kwamba turudie uchaguzi. Amekuwa mmoja wa commissioners wale wamekuwa wakifanya hivyo, na hakuna hata siku moja ametuambia ati akubaliani na vile walikuwa wamesema. Kwa hivyo yote yale kuandalia uchaguzi wa tarehe 26 imekuwa wakifanya pamoja.
As Jubilee, we preempted. We preempted that something of such a kind was supposed to happen some few days to the election.
I think it was supposed to be 4 days to the election, and she's doing it 9 days to the election. So when she realized that everybody knew her plans, I think it was of no meaning anymore. So she decided to quit.
Shinikizo za muungano ama mazungumzo kati ya Jubilee na NASA zimeendelea kutolewa huku chama cha wahudumu wa matatu kikiwa cha punde zaidi kupaza sauti zake. Wahudumu hao wanasema sekta ya matatu imeendelea kuathirika pakubwa.
We had intentions of launching our association tomorrow at the KICC, but after very inclusive and intensive consultations with our members, who are about 100 SACCOs, we felt we couldn't continue with the launch because of the political climate.
Biashara zetu sahii zimeumia sana, na sahii tuko na maloans left, right and center. So tukisema election ipelekwe tarehe nyingine, sio tarehe 26, will be so much affected.
People are not flowing like usual because they are fearing to come to Nairobi. Wherever there is demonstrations, our buses are being stoned. That's also a loss to us. The banks are still waiting for us at the end of the month to pay the loan. And we are praying to the authority and also the banks, because they have that information that that is what is happening, that the loser is the investor of Matatu.
Naam, karibu sasa tuingie katika sehemu yetu ya swala nyeti, lakini kabla hata sijawashirikisha wageni wetu, nikutajie tu kuhusu waraka ambao tumeupata ambao uliandikwa tarehe 9 mwezi huu wa Oktoba na Roselyne Akombe na kumwelekezea mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati, akielezea wasiwasi wake kuambatana hali ilivyo kuhusu matayarisho ya kura ya urais. Nitataja tu kwa urahisi. Kile kikubwa zaidi ambacho kimejitokeza kwenye waraka huo ni kuhusu tofauti zilizopo baina ya wale makamishna ambao wamewekwa kwenye ile kamati ambayo ilibuniwa ama iliundwa na tume hiyo kusimamia shughuli za matayarisho ya marudio ya kura ya urais, kwamba kuna tofauti ambazo zipo kati ya kamati hiyo iliyobuniwa na kamati kuu ama secretariat ya IEBC. Wanasema hawaelewani, hakuna kitu ambacho wanakipendekeza ambacho secretariat ya IEBC inakubaliana nacho, kwamba kuna mambo mengi kadha wa kadha ambao walitaka yashughulikiwe kabla ya marudio ya kura ya urais, lakini kuna kimya kingi. Hasa la muhimu zaidi amelitilia pondo katika maelezo yake ni kuhusu ile mitambo ya IEBC. Unakumbuka kwenye kesi katika mahakama ya juu, NASA ilitaka ile mitambo ama kitovu cha mitambo ya kupeperusha matokeo cha IEBC kifunguliwe. Ilikuwa tarehe 29, tarehe 28, lakini IEBC ilikosa kufanya hivyo. Wakasisitiza ni nini ambacho kinafanya tusifungue hiyo mitambo ikaguliwe, tujue tatizo lilikuwa wapi, kucheleweshwa huku ni kusudi au nini? Ameuliza hayo maswali kwenye ule waraka. Pia kuna sababu nyingine ambazo alitaka zitolewe kuhusu yale makataa ambayo yanawekwa katika matayarisho ya uchaguzi, pia kuhusu vijikaratasi vya kupigia kura, kuhusu masanduku ya kura, kuhusu pia mbinu na vifaa vitakavyotumiwa katika kutoa mafunzo kwa wale wasimamizi wa uchaguzi. Anasema haya yote pia hadi sasa hayajapata majibu, na wao pia ni kama wanakandamizwa, kama makamishna wanaoketi katika ile tume iliyobuniwa ama kamati iliyobuniwa kusimamia shughuli za uchaguzi. Nitapita tu kwa haraka haraka. Pia anasema ni kama secretariat ile ya IEBC inataka tume hiyo ama kamati hiyo iliyobuniwa kusimamia shughuli za mahakama za uchaguzi kunradhi, iwe haina umuhimu wote, iwe haina maana yoyote. Na katika shughuli zao pia wanasema kwamba hakuna maamuzi ambayo wanayatoa ambayo yanakubaliwa na ile secretariat ya IEBC. Hakuna maelezo na maelekezo yoyote ambayo wanatoa ambayo yanachukuliwa kwa umakinifu. Na pia hadi sasa hakuna ama kufikia wakati ambapo waliandika waraka huo kulikuwa na ukosefu wa makubaliano kuhusu matumizi ya sajili ya wapiga kura kupitia mbinu ambapo walisema mbinu ambazo zilitumiwa kwenye marudio ya kura iliyopita zilikuwa zinatoa nafasi ya udanganyifu, hasa iwapo kuna majina ya watu ambao walikuwa tayari wamefariki. Na wakauliza maswali mengi kuhusu sajili hiyo ambayo maswali hadi wakati huu hayakuwa yamejibiwa.
Lingine alilotilia mkazo ni kuhusu vitisho kwa maafisa wa IEBC. Anasema kwamba haijabainika hadi sasa nani aliyemuua aliyekuwa mkurugenzi wa masuala ya teknolojia katika IEBC Chris Msando, na pia anasema yeye mwenyewe ameelezea wasiwasi wake kwamba anatishwa na baadhi ya wanasiasa, maisha yake yako hatarini, lakini hakuna yeyote ambaye amechukulia kwa umakini vitisho hivyo au wito wake wa kutaka usalama wake kuimarishwa. Tunajua pia katika hili alikuwa ameandika barua kwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka akitaka kujua ni kwa nini hakuna hatua zozote ambazo zimetolewa katika kulinda usalama wake. Na pia lingine amelitaja ni kuhusu uhusiano baina ya makamishna wa IEBC na viongozi wa kisiasa. Uhusiano unawekwa vipi na vigezo gani ambavyo vinatumiwa katika kuhakikisha kwamba hakuna mapendeleo, hakuna migawanyiko katika misingi ya kisiasa ambayo ipo. Tutakuwa tukikueleza mengi zaidi, tukiingilia pia kile ambacho alikisema Chebukati, ambaye amesema hawezi kutoa hakikisho kwa taifa kuwa uchaguzi ambao utafanyika tarehe 26 utakuwa huru na wa haki, kwa sababu tayari kuna migawanyiko katika tume hiyo. Kuna makamishna ambao hawamsikilizi anapotoa maamuzi, wanakuwa kwamba hawamsikilizi. Kuna tofauti nyingi na kuwataka wale waliotajwa kwa katika hisia za kisiasa ambazo zinatolewa waweze kujiuzulu ili uchaguzi uwe wa huru na wa haki. Lakini yeye mwenyewe akasisitiza kama msimamizi mkuu wa uchaguzi hana hakikisho lolote kwa taifa kwamba marudio ya kura ya urais yatakuwa ya huru na ya haki. Na ndiposa tunakushirikisha tukikuuliza wewe binafsi unadhani kuna haja ya kuendelea na matayarisho ya marudio ya kura ya urais? Tutakuwa tukiingilia hilo muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.